Maudhui ya hutuba yetu ya leo, tutaenda katika majumba yetu, tutaelezea suala zima la annikah, suala la ndoa. Ili jambo ambalo tutalielezea hapa ni miongoni mwa mambo makubwa sana ambayo sehemu kubwa watu wengi wameyakosea na tumeyakosea, mimi pamoja na wewe, baadhi yetu huenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kutotudhihirishia jambo lile. Tumeamua leo tulizungumze ili tuwe makini nalo, kwa sababu leo tunapozungumza jambo la ndoa, kwanza ndoa ndiyo ibada ya kwanza kabisa, ibada ambayo baba yetu Adam alayhi salam alifanya na mama yetu Hawa. Na ibada hiyo haikuishia hapo tu. Mimi pamoja na wewe, miongoni mwa sunna za maisha yetu lazima kila mmoja aingie katika jambo la ndoa. Haikuishia hapo. Ndoa ile ambayo itafungwa itasimamiwa na shekhe, itasimamiwa na kadhi. Ndoa ile haishii hapa mpaka watu wale baada ya kuondoka katika maisha haya uko peponi akhera. Ndoa ile ile ambayo imefungwa duniani ndo ndoa ile ile ambayo watu wataenda kuishi kule peponi kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anatuambia katika surati Zukhruf, ya ibadi la khawfun alaykum alyawma wala antum tahzanun, enyi waja wangu mliokuwa wazuri hamtakuwa na hofu na wala mtahuzunika. Alladhina amanu biayatina wa kanu muslimin, wale waliomuamini Allah Subhanahu wa Ta'ala na wakawa waislamu kamili, wataambiwa udkhulul janna, ingieni peponi, antum, kwanza nyinyi wenyewe, wa azwajukum, na wake zenu, tuhbaruna, mtafurahishwa umo. Lakini kibaya zaidi, wale watu wameambiwa waingie wao na wake zao katika pepo, watafurahishwa umo. Haitopita ndoa tena. Ndoa ile ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala atawaweka watu wale peponi na wake zao ni ndoa hii ambayo imepita katika maisha haya ya dunia. Sehemu kubwa tunapohudhuria katika ndoa mbalimbali tunakuta mapungufu mengi sana, mapungufu ambayo tukirudi katika sheria tunaona moja kwa moja pale hakuna ndoa, wale watu wanaenda kuzini, aliyakuwa wamepika vyakula, wamewaalika watu kutoka sehemu mbalimbali, wakajiaminisha, wakamuita shekhe kwa ajili ya kuongoza jambo kama lile, lakini kumbe ni abaa mansura, hakuna chochote pale katika ndoa ile, hakuna chochote kilichokubalika mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna mambo mengi sana ambayo tunafeli, mambo ambayo tukiangalia kwa kina tukafaulu watu hawa tukiwaozesha, basi akhera moja kwa moja watu hawa ndoa ile haitorudiwa tena. Leo mara ngapi tunapewa mishikiri ya ndoa? Mtu amemwozesha mke wa mtu, wakati mwingine tena hata katika swigha zile, wakati wa kukabidhiana, yule mwanaume anakabidhiwa mwanamke, utakuta mtu wakati wote anazungumza fi'lul mudhari, fulani bin fulani, na kuozesha fulani binti fulani, unakubali kumwoa? Nakubali kumwoa. Hakuna ndoa hapo, kwa sababu hata kama ndo tunasema mara moja katika ndoa, wakati mwingine lazima tutumie fi'lu madhi, kitendo kilichopita. Nimekuozesha, hata tukisema mara moja witri ni sawa, lakini hata kwenye kumwacha mwanamke, ukimwambia mwanamke na kuacha, bado hujamuacha, hata ukamwambia mara milioni 10. Tunaona katika ndoa watu wanatumia fi'lul mudhari, na tumesoma zamani fi'lul mudhari ni kitendo ambacho fi'lul mudhari huwa kullu fi'lin yadullu ala husuli amalin fi dhamanin hadir au almustaqbila. Fi'lul mudhari ni kitendo ambacho kinaonyesha wakati ule au wakati ujao. Kwa hiyo utakapotumia fi'lul mudhari moja kwa moja unakusudia wakati gani haujaeleweka. Utakuta watu wanakula vyakula, watu wanaondoka pale bila ndoa kupita, na watu wakaona kabisa amekuja shekhe, wamekuja wana harusi, bibi harusi, jambo limepita. Na katika mambo ambayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuambia katika zile sheria za ndoa, mambo yale mambo tano: apatikane muoaji, muolewaji, wali, mashahidi wawili. Na hapa kwenye mashahidi pia huwa mara nyingi kuna matatizo sana.
Utakuta mtu tunaenda kwenye ndoa anakuambia wote waliokuwepo hapa mashahidi, wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatumia muthanna washahidani, na mashahidi wawili, tena wakawa na sifa waadilifu, wawe na akili timamu. Mashahidi wale wawili, baadaye litakapotokea jambo la kutokea, wale ndo watasimama pamoja, tukisema kwamba hawa wote ndio mashahidi, sawa, wale wote ndio mashahidi. Likitokea la kutokea, mtu akawa amekataa kabisa, mimi huyu sio mume wangu, wale mashahidi wawili ndo wanakuja kukava nafasi kama ile sisi tulikuwepo, na hata katika vile vyeti vya shahada sisi tuliandikwa. Jambo linakaa vizuri sana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatueleza na akatuweka haya mambo wazi wazi kabisa. Tutoke huko, leo tutazielezea hukumu za ndoa. Hukumu za ndoa, kwanza hukumu za ndoa ziko nne. Kuna watu kwao hao kuoa kwao ni sunna, kwao kuoa ni sunna, lakini pia kuna watu wengine kwao kuoa ni lazima, faradhi kwao wao. Lakini pia kuna watu wenye sifa nyingine kuoa kwao ni makuruhu, kitu cha kuchukiza, bora aache, atapata thawabu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia ndoa, kuna baadhi ya watu kuoa kwao ni haramu kabisa. Kadhi akijua mtu fulani ameoa ana sifa kama hizo, basi mtu yule moja kwa moja anatakiwa ile ndoa waiue kabisa kabisa kabisa, kwa sababu ndani yake inaweza ikaleta madhara. Kwa mapenzi yake Allah subhanahu wa ta'ala akituwezesha kumaliza mada, mimi na wewe tuweke katika vichwa vyetu, tuende kuishi nayo haya mambo, kwa sababu jambo la ndoa sio kama tunavyolifikiria katika macho yetu, ni miongoni mwa mambo makubwa sana. Tunamwomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atupe usikifu. Ndugu zangu katika imani, tumesema ndoa ni ibada tukufu. Kwanza ni ibada ambayo yenye kuleta utulivu na huruma na heshima katika jamii. Hata hivyo Muislamu umefanya ndoa ikagawa katika hayo mafungu: lazima, sunna, mubaha, haramun. Haikuwa tu kwa mtu yoyote yule, lakini mambo haya ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akayaeleza, lakini pia akaweka hukumu kubwa sana ili watu watakapoyaingia haya mambo wajue wanaingia katika jambo gani. Kwanza tumesema ndoa ni wajibu. Wajibu kwa mtu wa aina gani? Kwa yule ambaye atakuwa na uwezo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuambia, ya ma'ashara shabab man istata'a minkum liba'ata falyatazawwaj fa innahu aghadhu lilbasar wa ahsan lilfarj faman lam yastati' fa alayhi bisawm. Kwanza ndoa kwa yule ambaye atakuwa na uwezo na ametamani kuoa na akaogopa kuzini, mtu huyu ndoa kwake ni lazima. Ikiwa ataishi katika maisha yake bila ndoa, bila shaka atapata madhambi, atapata makosa makubwa kabisa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la kwanza, uwezo anao, lakini pia jambo la pili, ana matamanio. Anapotembea barabarani, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika hadithi, an-nadharatu ni sahamu masmumun min sihami ibilisa, kuangalia ni mshale wenye sumu katika mishale ya Ibilisi. Kwa hiyo mtu akawa ana uwezo wa kuoa, lakini akawa anatamani njiani, akawa anadhini, akawa anatamani kutwa kutwa, fikira zake zote anafikiria jambo hilo na hakutaka kuingia katika jambo kama lile. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuashiria akasema, mwenye kuwa na uwezo na aoe, na huyu ni lazima kwake kuoa, ikiwa kinyume chake atapata madhara mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asiyokuwa na uwezo basi juu yake kufunga. Kinyume chake mwenye uwezo lazima aliingie jambo kama hilo, jambo la ndoa. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa utukufu wa siku ya leo, tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala wale wote ambao Allah hajawajalia kuoa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala apate kuwajalia kuoa nao katika siku zijazo. Lakini pia hukumu ya pili ni sunna mustahabu, ni kwa mtu mwenye uwezo. Sunna kwa yule ambaye mwenye uwezo lakini ana hofu ya kufanya maasi, hapo ndoa kwa mtu huyo kwake yeye itakuwa ni sunna. Uwezo anao, ana pesa, Ana majumba, ana uwezo wa kimwili, anaweza akamwingilia mwanamke, anaweza jambo gani, lakini akawa ana uwezo wa kujizuia, ikawa kwake yeye akimwona mwanamke hakuna chochote, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia ma taraktu ba'di fitnata adarra ala rijali minan nisai, sikuacha baada yangu. Mtume wa Allah anaondoka anasema sikuacha baada yangu fitna yenye madhara makubwa kabisa kwa wanaume kama fitna ya mtihani wa wanawake. Zuyina linnasi hubu shahawati minan nisa, wamepambiwa watu kupenda starehe za wanawake. Mtu aliyokamilika vizuri akimwangalia mwanamke lazima moyo wake utadunda. Allah ameweka kielementi katika kila moyo wa mwanamume mwenye akili timamu na matamanio yaliyokuwa sawasawa. Zuyina linnasi hubu shahawati minan nisa, mtu kama huyo akiwa ameweza kujizuia, basi kwake yeye itakuwa ni sunna, na kama atafanya jambo kama lile atapata thawabu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anatuambia walaqad arsalna rusula min qablika waja'alna lahum azwajan wa dhurriya. Ikiwa huyu ataamua kuoa kwa ajili ya kumridhisha Allah, ataamua kuoa kwa ajili ya kupata kizazi, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama akatuamrisha tuoe ili siku ya kiyama tuweze kuwa wengi. Walikuja watu watatu kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithi imepokelewa na Anas. Anasema jaa thalathatun rahbiti ila buyuti azwaji nabii sallallahu alayhi wasallama yasaluna an ibadati nabii sallallahu alayhi wasallama falamma ukhbiru kaannahum taqalluha faqalu wa aina nahnu min an-nabii sallallahu alayhi wasallam qad ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi wa ma ta'akhkhara. Wale watu walikuja katika nyumba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakauliza kuhusiana na ibada za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akawaambia ibada za Mtume zinakuwa hivi. Mtume kuna siku anaamka usiku, siku nyingine amke. Mtume alikuwa anafunga Ramadhani, wakati anafunga sunna, wakati mwingine afungi. Wakaelezewa hawa watu. Mmoja katika wale watu akasema mimi nitaswali usiku milele. Mtume Yesu kuna siku anaswali, siku zingine aswali, mimi nitaswali milele. Rawi wa hadithi anasema yani kana kwamba hawa watu wanazidogosha taqaluha, wanazidogosha zile sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Mmoja anasema mimi nitaswali milele na milele usiku, mwingine akasema mimi nitafunga kila siku bila kufungua. Watatu akasema mimi sitooa kamwe katika maisha yangu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposikia hayo akasema, je, nyinyi ndio mnasema maneno hayo? Akasema, hama, kwa hakika mimi ninamcha Allah subhanahu wa ta'ala kuliko nyinyi, na ninafunga na ninaswali na ninalala. Mwisho kabisa akasema faman raghiba an sunnati falaisa minni, basi yeyote mwenye kwenda na kinyume na sunna zangu huyu hayuko pamoja na mimi. Kwa maana kuoa tumesema sunna kwa yule ambaye atakuwa na uwezo na akaweza kujidhibiti, lakini jambo kubwa kabisa linalotakikana kwake yeye afuate sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kwa sababu hawa wamekuja kwa mtume wa Allah, aya yote walikuwa wana uwezo ya kuyadhibiti, walikuwa wako tayari kabisa wasioe miaka yote mpaka wanakufa, walikuwa tayari kuswali usiku wote, walikuwa tayari kufunga katika maisha yao. Lakini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema faman raghiba an sunnati falaysa minni, yeyote atakaye kwenda kinyume na sunna zangu huyu hayuko pamoja na mimi. Ndugu zangu katika imani, muda umekwenda sana. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie kuwa ni wenye kuyasikia maneno ya kuyafuata yale yaliyokuwa mazuri yake. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndoa zetu ziwe halali, tupate vizazi vya kheri, tupate vizazi vyema ambavyo tutakuwa navyo katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله الذي وكفى Thumma salatu wassalam ala nabiyina Muhammad al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi al-kiram ash-shurafa. Usikum wa nafsi fi hadhihi khutbati thani. Ndugu zangu watukufu Waislamu, ninakuhusieni tena kwa mara ya pili, pamoja na kuihusia nafsi yangu katika jambo kubwa kabisa la kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia mimi na wewe tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa ni watu wenye kumwogopa yeye. Ndugu zangu katika imani, katika khutba ya kwanza, kutokana na muda tumekwenda haraka haraka sana kuelezeana hukumu za ndoa. Maana yake nini? Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mambo makubwa ambayo ameyaweka katika mgongo wa ardhi ni masuala ya ndoa. Ibada zote ambazo tunazifanya, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema mwenye kuoa amekamilisha nusu ya dini. Kwa maana mtu asiyeoa ana kipande cha dini. Atakapoliingia jambo la kuoa tayari amekamilisha dini. Tatizo linakuja hapa, wakati wa kuoa ndoa yako imekamilika? Katika mambo ambayo tunayapuuza, katika mambo ambayo tunayadharau, kuangalia sheria wakati wa kuozeshana ndoa. Lakini pia tukataja wale ambao wanaliingia jambo lile, kwa sababu hii mada ni ndefu sana na muda wetu umekwenda. Lengo tuelezee mpaka saikolojia ya mapenzi katika ndoa, kwa sababu leo kuwa na mali utakavyokuwa na mali, mali zako ziungue moto, mtu huwezi kusikia kwamba bwana yule amefilisika amejinyonga, la. Lakini swala la mapenzi leo, nenda makaburi haya, nenda makaburi ya wapi, nenda makaburi ya wapi, utaambiwa kaburi hilo amekunywa sumu kwa sababu ya mapenzi, yule amejinyonga kwa sababu ya mapenzi. Na ndio maana Al-Mubarrid akasema alhubbu hayatun faman akhta fil hubbi akhta hayata, mapenzi ndiyo maisha ya mwanadamu. Ukikosea kupenda, moja kwa moja umeyakosea maisha yako. Nilitamani tueleze kwa upana sana, lakini muda wetu umekwenda sana. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala akitujalia Ijumaa zijazo hizo insha Allah tutaelezea saikolojia katika ndoa. Leo utashangaa mtu ameoa mwezi mmoja, wiki moja, tayari maugomvi, tayari ndoa imekufa, kwa sababu watu hawakuwa tayari kupelekwa darasani, watu hawakufundishwa ndoa. Hivi ndoa gani ambayo inakufa mwezi mmoja tu tayari mapenzi yamekufa? Hao walipendana kweli, lakini kuna vitu ambavyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amevieleza tunapoingia katika jambo la ndoa. Ndoa ikakamilika, ikafuata sheria zote, watu wakaingia wakajua saikolojia ya mapenzi katika wale wanandoa wawili, bila shaka ndoa hiyo itadumu na kudumu na kudumu milele na milele mpaka akhera kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumalizie jambo la mwisho, jambo la haramu utaendelea siku nyingine. Tumesema hukumu ziko nne: faradhi, sunna, makruhu. Tumalizie makruhu insha Allah, tuswali tukafanye harakati zingine insha Allah. Jambo la tatu ni makruhu, na ili pia tutalieleza kwa haraka haraka. Makruhu ni kwa nani? Kwa yule ambaye hana uwezo wa kuoa. Yale ambayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema mwenye kuwa na uwezo aoe, uwezo wa nguvu za mwili wake, lakini pia uwezo wa mali. Lakini mtu hana, lakini anatamani na kupupia jambo kama lile, mtu huyu kuoa kwake itakuwa ni makuruhu, bora aache, atapata thawabu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia jambo la pili makuruhu kuoa ni kwa yule ambaye ataamua kumtongoza mwanamke akamdanganya vitu ambavyo hana. Aidha amepanga tu chumba kimoja, akamtongoza mwanamke, akamtumia nguvu ya ushawishi, nguvu ya maneno, nguvu ya pesa, akawa anamdanganya, tuna majumba matatu, tuna mashamba eka 20, tuna jambo kadha wa kadha. Akakubali yule mwanamke, akaingia naye katika ndoa, lakini bahati mbaya kitu ambacho anaenda kukutana nacho ni tofauti kabisa. Ndoa hii tunaambiwa ni makuruhu. Ndoa hii bora mtu asijiingize katika jambo kama hili ili aweze kusalimika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini jambo la tatu, ndoa inakuwa makuruhu kwa mtu ambaye anajua kabisa ndugu yake amepeleka posa kwa mtu fulani, lakini yeye pia akaamua pale pale kwenda kupeleka posa. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia kutoka kwa Abi Huraira, Anasema la yakhtubu ahadukum ala khitbati akhihi hatta yatrukuha au ya'dhana lahu, asipeleke posa mmoja wenu katika posa la ndugu yake mpaka ampe idhni au amuache yule mwanamke, mimi nishaacha, wewe nenda, au ampe idhni. Kuna bwana mmoja alikuwa anaitwa Mughira. Huyu ni miongoni mwa maswahaba wakubwa kabisa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Huyu ni miongoni mwa maswahaba ambao walikuwa wanasifika sana kuwa na akili. Alikuwa na akili sana Mughira. Mughira alikuwa akiwa na mambo mawili ambayo yanamtatiza. Akitoka katika jambo kama lile akafikiria kutafuta njia moja zile njia mbili. Mtume Muhammad na maswahaba wanatuambia Mughira alikuwa anachagua njia iliyokuwa mzuri kutokana na akili ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala alimpa. Ukisoma katika tarikhi ya Tabari na tarikhi zingine zingine utazipata habari za huyu bwana. Anasema huyu Mughira siku moja aliniweza mimi kijana wa Kiquraish. Anasema yule kijana wa Kiquraish kuna sehemu alipeleka posa. Baada ya kupeleka posa yule kijana, lakini pia Mughira huyu alipata taarifa kuwa pale kuna binti. Wa kwanza kupeleka posa ni Mughira, sio yule kijana wa Kikuraishi. Kwanza Mughira alipeleka posa, akakutana na Mughira katika maeneo, akamuomba ushauri, akamwambia nimepeleka posa katika ile nyumba, nataka nikaoe binti yule, unamuonaje? Yule kijana wa Kikuraishi, maadam na ile nyumba yule mwanamke yeye anamtaka, alikuwa anachelewa tu kupeleka, na anavyojulikana Mughira kwa alivyo cheo chake, kijana wa Kikuraishi akaona moja kwa moja lazima nikimpa sifa za binti yule ataenda kumuoa. Maadam kijana wa Kikuraishi na yeye alikuwa anamtaka yule binti, akamwekea panzia, akamwambia wewe pale yule binti yule kila siku yeye anabusiwa busiwa tu na wanaume, yani sio mtu mzuri, kila siku anabusiwa na wanaume, wanamchumu na mwanaume, yani sio binti ambaye atakufaa wewe katika maisha yako. Mughira akaona ni mwanamke mbaya, kumbe ni mwanamke malaya, anabusiwa busiwa tu na wanaume. Akaachana na lile jambo kabisa, akaliondoa katika fikira zake. Masiku yamebadilika, Mughira anaalikwa ndoa, kuna ndoa sehemu fulani. Mughira ameenda pale, anamkuta yule yule kijana ambaye siku ile alimuomba ushauri kuhusiana na yule binti, akamwambia binti anabusiwa na wanaume kila siku, lakini anaonekana yeye yule kijana anamuoa yule binti. Akamfuata pembeni, akamuuliza, wewe kijana wa Kikuraishi, siku hiyo nimekufuata mimi, nimekuuliza kuhusiana na huyu binti, ukasema huyu binti anabusiwa busiwa tu na wanaume. Yule kijana wa Kikuraishi akasema ndiyo, mimi sijakudanganya, nishawahi kumuona kabisa anambusu baba yake mzazi, kwani baba yake mzazi ni mwanamke, baba yake mzazi ni mwanaume. Sasa akatumia hila kama ile hila ambayo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema haifai mtu kuoa katika posa ambalo ndugu yake Muislamu amepeleka posa. Inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitujalia, hii mada tunatakiwa iwe ndefu sana, tuweke katika vichwa vyetu. Hakuna jambo kubwa katika dunia hii kama mapenzi katika ndoa, kumsoma mwenzako, kujua saikolojia ya mtu, ibada zitakwenda vizuri, swala zitakwenda vizuri, na amali zingine zote zote zitakwenda vizuri endapo mimi na wewe tutakijua vizuri kwanza kipengele hiki kwa mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tusamee makosa yetu. Naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mimi pamoja na wewe atufanye kuwa ni miongoni mwa watu wenye kupata radhi zake.